Alafu sasa injili salimini hapo. Ukienda kigusa tu hivi.
Ule unafanyaje unaweka haya machuma? Wenyewe ni watundu sana.
Maana ufundi.
Sana kwa sababu hii hapo bado haijazama. Unaona? Hii ikizama sasa kesi hapo. Unaona? Hapo juu imezama. Gia hiyo ni gia hiyo.
Hizi na kaka
Ukiweka hapo sasa hii
Ni popote lakini kwa
Ile kitu likata ilikuwa itakuwa isikate.
Ile kilikuwa tayari na uchafu.
Ikikaa kule ndani kukanyagia inakuwa ni shida.
Piga usingizi nifika saa 3 nikapigia simu. Nishaingiza bike. Nikapoa. Nikaangalia mlango, nikarudi nyumbani. Nikaingiza bike nyumbani. Pale kitandani simu ya.
Tena.
Unajikata? Ndio unajaza moto.
Jaza moto.
Hmm?
Ile kiswako.
Yaani sio salama kabisa. Hapo ina naona moshi hapa. Na wakati wa mvua mzee unapiga shoti hatari.
Tutumie waya umeme.
Jana nyinyi mna habari nyingi. Mna habari nyingi.
Hiyo kitu ni noma. Left rest hiyo.
Wewe ndo unalichoma hapa hivi. Nataka kwa hivi. Eh, hapa ndo hii inaenda imesaidia hii. Hapa mimi unapoza sasa.
Nageukia upande huu.
Ni huku. Inaangalia chini hivi.
Unasimama. Choma kitu kingine hapo chini.
Sio kuisupport. Nani kisika kama uchafu. Tukisapota hicho. Eh, kwa hivyo sasa.
Ah, sasa simwambie niletee kazi ya si.
Kama mimi nitakuwa poza na kienda kidogo.
Ah, poa.
Hapo kwenye bata hapo hamna kitu kinacho.
Palo.
Hiyo kiki. Hiyo kiki mshai test?
Nikakubali kanunua stiki. Kwenye stiki nane nilizonunua alitumia mbili. Na hizo zote zilizobaki zile. Hela
Wewe mpaka uweke tena sikio lingine. Ah, igusi. Cho angalia sikio nani yako kiki yako wewe nani? Cho angalia kiki kama inagusa haigusi.
Kiki.
Eh. Mwisho wake ni wapi?
Kiki si lazima inanyooka mzee wangu. Ngoja.
Hainyoke sana, nzito sana.
Akana.
Sasa hapo ni nini? Naona hapo ni majanga.
Sasa nipige hiyo hapa mwisho sawa? Hapa hivi. Kwa hapa hivi.
Sasa utapigaje kiki hapo? Wakati inafikaga chini.
Kiki hapa hivi. Kiki.
Mm.
Hiyo. Kiki unajua shida sio kama ifike chini.
Peleka. Mm.
Kiki na yaani ile tu iamshe kule ndani, yaani ukipiga hivi hapo inaita.
Kweli?
Aya. Kiki sio kwamba inataka ifike chini. Yaani ni akili yako ya kupiga kiki. Na hapa kiki imeshaisha nguvu hapa.
Mm?
Ina maana hapa hivi itakuja kugusa, lakini hapa hivi inabidi nipige kwa akili. Yaani
Kwa
Rugu safi.
hapo ina noma baba. Piga ile akili. Sogea.
Kama kafundi kakuu haka. Anapenda ufundi kweli. Sema kaka katoto familia yake yote ni mafundi. Na wewe unataka kuwa fundi? Wewe Jofe. Na wewe unataka kuwa fundi?
Hiyo sitaki sasa.
Wewe ni fundi?
Eh.
Na wewe ni fundi pia? Eh? Sasa sote yuko hapa.
Wewe.
Umkose hapa huyu.
Basi huyo ni fundi.
Hapa familia yake yote ni mafundi fundi tu.
Basi. Yaani hapo kama ni
Hmm? Mwache fundi akae.
Hii ni nini?
Mhm. Eh, kwa ameruka tena chini. Sikia ameenda. Mm.
Piga.
Inagonga.
Kula zero. Eh. Wewe pigi. Piga tena.
Kuna junction nayo inapiga hapa.
Piga na piga.
Kuna yani kuna space ya nani.
Mimi silikwambia ukasema haina shida. Sasa unaona hapo iko lazima igonge. Wewe unatakiwa uweke nani? Ipeleke mbele. Ulikuwa unataka uchume naona kama ile ingine peleke mbele hivi.
Toa hii ya huku tulitoa tukaweka ile nani ya kazi.
Ah, hii lakini sema sasa inatoka ipeleke mbele kidogo.
Peleka mbele.
Kata weka tena kinondo kama ile ingine. Makari. Jakodisha mbao hapa. Sasa bwana nimekamata mwizi wako kilaini, sema sasa mwizi akawa ni jirani. Sasa mwizi gani? Alafu anaiba sasa machuma kabisa. Wala hata angekuwa anaiba sikrepa. Sasa hizi anaenda kuuza kwenye sikrepa ndugu yangu. Eh? Sasa anaongea tu vitu vya ajabu ajabu sasa kwa sababu mtu ni heshima zake. Mpaka tukamuonea aibu eti. Ameshauza jaza mfuko hapa na anaenda kuuza zake huko hata wazi. Ameshauza 11,000, anauza mpaka mashine kabisa kwenye scraper. 11,000 kauza hizi scraper kwenye kilo. Wamemkamata wakaleta hela zetu. Wakaambia leta hela zetu. Ah. Shenzi kabisa wewe.
Yaani usimlipize nani kitu kibaya. Acha tu ile mradi umesha
Ah ah, ingekuwa sio jirani. Nilikuwa Masaka piga simu saa ile ile eti. Nikasema vipi? Sasa mpaka namuonea aibu huyu mtu sijui nikamwambia. Sasa akasema ni jirani mpaka namuonea. Na yeye mwanzo niliwaona pale kiwanjani nikawaonea aibu.
Yaani ile mradi wewe umekipata.
Eh.
Shukuru tu Mungu.
Ah.
Maana pia ni kusudi la Mungu kukutanisha.
Eh, maana wewe fundi ambaye najua ni mafundi ndo anaiba. Kumbe anaiba ni mtu mwingine kabisa, ni heshima zake. Mimi najua fundi ndo anaiba kabisa.
Kwa hiyo hata fundi wewe msamehe.
Eh, hii ngazi fupi inatosha.
Yule hapa ameshajua naye amefanya.
Ah, amepata aibu sana. Maana watu wote wamejua pale uwanjani la mama wanasema pale katikati ya uwanja pale nimeenda kunyang'anya vitu vyangu. Ameona aibu vibaya mno.
Hebu ngoja nimuulize huyu fundi kama hii itamfaa. Kama haitamfaa nije nimchukulie tu yangu.
Eh, ah.
Mm.
Yaani hata siku moja nataka uone anapanda jike. Hata siku moja. Nimekaa nao lakini sijui kuona hata siku moja dume akimpanda jike. Hata siku moja. Hata ufanyeje utaweza kuona. Sasa sijui wanafanya fanyaje mambo yao. Huyu hapa ni dume alivunja mguu huyu. Kula wenyewe hapo nilete mbao. Tahitaji mbao eh? Eh. Safi baba.
Nilikuwa naomba oda mbao hapa. Mbao hapa.
Bado kidogo mpaka Jumanne.
Ndio utahitaji mbao eh?
Jumanne.
Mm.
Eh. Bado unakaa?
Na maana mzee hujui hata majirani zako mzee.
Eh?
Hujui hata majirani zako. Mimi niko hapa chini hapa tu.
Wapi?
Hapa chini hapa.
Hapo. Jamaa hapo anauza simenti.
Niko hapa chini kidogo.
Eh, na
Ni ile jirani yangu. Tunatengeneza magrili pale hapo tunakochomelea hapa.
Ah, hapo hapo nafahamu pale.
Eh, tunachomelea na nini na nini.
Ah, ngoja Jumanne.
Mm. Ndio unafunga kimkanda hapo juu au unafanyaje? Au unafunga lenti hapa kote hivi?
Kanda hapo. Ah, napata
Ah. Basi Jumanne basi nitakucheki.
Hamna shida.
Sasa mimi sina jina.
Sasa wewe ndio uko karibu zaidi.
Eh, bana. Basi nitapitia hapa.
Tutamwona basi.
Ah, nitapitia tena basi hapa. Batangu ameiba, amebakia machache. Huyu dume yangu, huyu dume nitakuja kumpeleka tu kule Intel kule. Kule kwenye ile workshop yangu nyingine. Oh. Tesi mambo. Desi. Kwa kale katoto ketu ni. Aka kale katoto ketu ni. Katakuwa katoto ketu katoka kazuri hivi.
Eh, eh, sana.
Hmm? Tapendeza eh? Toto. Mambo. Hmm?
Nini shida Gideon?
Mm.
Nini?
Pelekea mambo mengi kwa watu wewe kwanza ili tafsiri muda mwingine.
Ah, mna akili ndio tumia ni ndogo sana. Hiyo akili yenu hiyo. Sijatumia akili kubwa, ilikuwa nakubali tu. Ni uoga wenu.
Hivi ulikuwa umeweka studioni kweli ulipokuwa unapiga teki? Halo. Gari ya
Hiyo nani chome. Hiyo kitu hii ni akili hii hapo hajatumia akili ya kutosha fundi. Yaani kazi za repair za kijinga sana yani. Yaani zinapoteza muda kinyama. Huu mlango utakuwa utengenezwe gadi yake uishe, kuna dirisha la kutengeneza na magati hapa. Kazi za repair ni mbaya sana. Hapa hazina hela sasa. Wewe chana hiyo kazi ya pikipiki bwana, tuchelewesha muda. Shakula muda wa kutosha hapa. Gorofa yangu lazima ije ijenge gorofa hapa kwa kuforce. Yaani ni lazima. Iye. Kwa sijaweka msingi imara chini nikija hapa. Nakaa vizuri. Mpaka kufosiwa mzee. Gorofa ya kuchomelewa. Moja kimejide kinajua kukimbia sana. Kama kiti. Ah.
Yapende kuna kile ametoka ile hapo. Toa 5,000 aisee hapo chapu. Hiyo kazi imekula muda kinyama yani. Hiyo kazi imekula muda sana. Huo mlango hapo ungeshaisha. Toa 5,000 bwana, acha cha mtumishi hapa, mle cha mtumishi hapa. Toa 5,000 hapo. Hawa mkishakuwa wakubwa wakubwa tu Intel, maana huko waizi walioko kusa nchi. Huko Unga Limited huko. Hawa wakishakuwa tu tunapeleka kule Unga Limited bwana. Kule nani kule Intel. Maana waizi walioko huku sio wa nchi hii. Eh? Anafugia tu vitu aisee. Mimi mwenyewe sili, nasema ni wa mbegu ni wa mbegu. Nasubiri waongezeke, hawaongezeki. Ah, acha tu yani. Nanibia wajua wanajibia wenyewe. Mimi siibiwagi. Anaiba mali zangu, naiba nyota zao, kumbavu zao. Anafikiri Mungu wangu ni wa kawaida. Anashangaa nazidi kuwa tajiri tu.